Ama karahiyatul mauti, ama kutukia mauti, fa amrun tabi'i, ni kitu cha kitabia. Fa amrun tabi'in la yakadu linsanu yanfaku anhu, hawezi mtu yoyote kuya. Kuna watu wengine hawawezi hata kuosha maiti, waogopa. Kuna watu wengine maiti hawataki wakae pale nyumbani, apelekwe msikitini upesi upesi. Wadhalika lianna almauta mulamun fi nafsihi, kwa sababu yale mauti huwa ni ya mchoma ndani ya nafsi yake. Wa mufariqu baina alinsani wa baina mahbub, na mauti humfarikisha mtu na zipenzi zake na wanaompenda min duniyahu, na wanazozipenda katika duniani. Walamma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Mtume aliposema, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Man ahabba liqa Allah, mwenye kupenda kupambana na Mwenyezi Mungu, ahabba Allahu liqaahu, Mwenyezi Mungu naye apenda. Ikiwa wewe watukia na Mwenyezi Mungu atatukia kupambana na wewe. Waman kariha liqa Allah kariha Allahu liqaahu. Qalat lahu Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, Aisha alimwambia Mtume, kulluna nakrahu almaut, sote twatukia mauti. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia, innal mu'min, yule mu'min, idha hadhara almaut, yakija yale mauti, bushira birahmatillah, upewa bishara na rehema Mwenyezi Mungu. Fa ahabba Allah, fa ahabba liqa Allah, akawataka kupambana na Mwenyezi Mungu yale akija yale mauti. Mtume ilipokuja mauti alimuita Fatima akamwambia, Israeli ashakuja. Alimuita Fatima akamwambia, la karbi liabika baada al-yawm, la karbi liabika, hakuna tena makero, babako atakuwa hana tena makero. Ulimwengu makero matupu, sitopata tena makero, kukerwa huyu amfanya hivi, huyu amfanya hivi. Baada leo akajua sasa mtume yuenda. Ile Israeli anguja akabisha hodi haswa, maanake ni mtumi si mtezo. Akamwita tena, akalia Fatima, akamwita tena, akamwambia njoo, wewe utakuwa mtu wa kwanza kupambana na mimi barzakh katika watu wangu. Na baada ya miezi 6 kafa Fatima. Akateka Fatima kufurahi. Kwa nini afurahi? Kwa sababu man ahabba Allahu liqaahu fa ahabba Allahu liqaahu, yule mumin hupenda kupambana na Mwenyezi Mungu, wa ahabba Allahu liqaahu, yeye hupenda na Mungu hupenda. Pale ikija wewe mwingine, wewe hutaki tena hata kuwaona wale watu wale wa ulimwenguni. Hata ukiona hutaki, huna raha wewe kwenye sakaratul maut, hutaki hata kuwaona wale watu wa ulimwenguni. Wa innal kafira, kafiri, idha hadhara almaut bushira biadhabillah, hupewa bishara na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwanza pale uambiwa wakati wa kuitoa ile roho, waambia akhriju anfusakum, Toa nafsi yako, toka. Ile nafsi ikawa hutolewa tena kama mwiba kutoka kwenye nyama ile, kwamba toka. Basi bushira biadhabillahi fakariha liqaa Allah, ukahutukia wakariha Allahu liqaahu. Wa fi wasfi lmumin, katika kusifiwa yule mumin almahbuba, ambao kwamba ni kipenzi, almadhkura aliotajwa fi qaulihi alayhi salatu wassalam anillahi, ni ma takaraba almutakaribuna, ni wale watu ambao wamejiweka karibu. Hadithi endelea, fasaka alhadith anillahi taala ila an qala taala, mpaka Mwenyezi Mungu akasema mbele ya hadithi hii, ma takaraba almutakaribuna wama taraddadtu fi shay'in, na mtu harudii katika lile jambo, ana failuhu, mimi nalifanya, kataraddudi fi qabdi nafsi abdil mu'min, kama kuregea namna ile inavyoshikwa ile nafsi ya mu'min. Yakrahu lmaut, ambayo yatukia mauti, wa akrahu masaatahu, na hutukia yale maovu yake, wala budda lahu minhu, wala haina budi tena. Fandhur kaifa wasafahu bikarahiyati lmaut, angalia basi Mwenyezi Mungu alivyosifu namna ya yule mtu mwovu kutukia yale mauti, maa kamali imani, pamoja na kukamilika imani yake, wa uluwi manzilatahu indahu taala, na kuwa yeye ana cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Taallam sihata ma dhakarnahu, jifundishe ule ukweli yale tuliyoyataja. Wa fi akhbari Musa alayhi salam annahu latima malakul maut hina jaahu liyaqbidhahu fa akhraja ainaihi, limpiga yule malakul maut hina jaahu, alipokuja liyaqbidhahu fa akhraja ainaihi, mpaka akamtoa jito. Naam, ndio kad tanaghamar karahiyatul maut, hakika yalikuwa mejaa yale matukivu ya mauti. Hata la tuhasu fi hali quwwati, hata hakuhisi hali ya nguvu zake. Ishraku anwari lmarifa walyaqin, ilipotoa ile nuru na yaqini. Wayakunu dhalika liahlihi fi waqti duni waqti, ikawa dhalika liahlihi, hilo likawa ni kwa namna yake, fi waqti duni waqti. Wa amma al-amru al-am fi ahli al-iman, hakika amri ya general katika watu wa imani, fahuwa annahum yuhibbuna al-mauta, watu penda le mauti, lima fihi min liqa'illah, kwamba wewe wapambana na Mwenyezi Mungu. Walmasiru ila dari albaqiya, na wewe wenda mwisho kwenye hiyo nyumba ya kubakia. Walkhuruju min ad-dunya mahallu alfitani walmihan, na kutoka kwenye dunia ni mahali pa fitina na mateso. Wayakrahuna almauta binnafsi bitab'i, na hukutukia mauti kwa ile nafsi, nafsi yenyewe kwa tabia hupenda. Lima fihi min alalam wa firaqu almahbubat, kwa kuwa wewe utakuwa huna tena watu vipenzi vako. Wa kullama kana alimanu aqwa, kila imani ikiwa na nguvu, kanat karahiyatu aqal, kule kutukia huwa ni kuchache. Imani ikinino wewe saa zote huwa ukiyaona, ukiona kila kitu.
Wa muktadha tabi adhaf, na muktadha wa ile tabia huenda ikawa chini, wa bilaksi. Basi fataftina lidhalika, tukuwa ibra, kuwa mwekevu kwa hilo, kwamba wewe mwenyewe utabadilika, wewe mwenyewe utakuwa wewe, kwa sababu pale unapopata inapokuja wakati wanakuja wale malaika, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaika, malaika huwa akimteremkia, ombe alla takhafu, usiogope, hukuendako mambo ni mazuri, wala tahzanu, wala usihuzunike, hayo uliyoyawata yote yataendelea. Waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, waabshiru, tuwani bishara, tuwani bishara kwamba tumeandaliwa mambo mazuri. Nahnu auliyaukum fil hayati dunya, we are your protectors, sisi ndio wenye kukuhifadhi hapa ulimwenguni, wa fil akhirah, walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wewe ni mgeni wa nani? Akungojea Ghafur tena Rahim. Kwa hivyo pale wewe mwenyewe utakuwa una raha, na watu wengine huwa wakionyeshwa kila kitu. Mtume alipita akamwona kijana akamwambia, kaifa asbahta ya Haritha, umeamka vipi wewe? Akamwambia mu'minan haqa, mimi nimeamini, nimeamka ni mu'min haqa. Akamwambia wama haqiqatu imanik, hakika ya imani yako iko vipi wewe? Na wewe sema mu'minan haqa. Akamwambia ashartu laili wa adhmatu nahari, mi usiku silali, niko na Mwenyezi Mungu tu, na mtaana mimi sili, nafunga mara nyingi. Fastawaita, imekuwa sawa kwangu dhahabu hawa madaruha, mtanga na dhahabu ni sawa sawa, maanake sijali chochote ulimwengu, si hata hakunibabaisha. Na waona watu ahlul qubur, ahlul barzakh yatanaamun, na waona watu wa barzakh wanastarehe, wa ahlun nar yuadhabun, na watu wa motoni na waona hivi hivi. Mwenyezi Mungu ashamfungulia ile neno. Naiona arshullahi bariza, naiona arshi ya Mwenyezi Mungu hivi. Mtume akamwambia alzim, ziwie hapo hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hukutolea ile yakini, wewe ukaona kila kitu. Ndio kina Sayyidina Ali wakasema kwamba mimi talaktu dunia thalatha, ile dunia nimeiata talaka tatu, aijua sura ilivyo, haina maana hata kidogo, kama harufu ulimwengu. Wanazuoni wasema kama kile kitambaa kimetiwa, kimeingia damu ya hedhi, chanuka vipi? Chanuka vibaya sana. Ndo ulimwengu. Ad-dunya dania hawaditha kathira wa mudatha gasira wa aishatuha agira, na maisha yake mabaya. Mtu mwenye kupenda ulimwengu hafiki popote. Pakupendwa ni kule ambapo utakwenda maisha milele. Wallahu wa rasulu alam.